Umesema sawa, yuko. Ananiambiaga habari zake. Ni makao makuu. Makao makuu ya shirika la kijasusi mbinguni kule. Hadi raha. Danieli sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli aliuendea Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Yaani yeye amekwenda kuteka nchi, lakini mfalme akasema kuna baadhi ya vijana walete. Wakachambuliwa vijana fulani wa Kiyahudi na wenyewe waletwe. Si wote. Mwambie mwenzako si wote. Yaani mkoloni ameshambulia nchi, akateka mali, akateka dhahabu, akaiba kila kitu, akamchukua mfalme, akatoa na maelekezo kwamba kuna baadhi ya vijana wanatoa kwenye ukoo wa kiungwana, wachukue na wenyewe walete, na shida nao. Baadhi, sio wote, baadhi. Mwambie wenzako baadhi walete. Sasa anataka kuwafanya nini hawa vijana? Sio kwamba anawaua. Mstari unaofuata, vijana wasio na wa, mstari wa 4, vijana wasio na wa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kwani yeye kule mfalme huko anakotoka hana vijana? Kwani hana vijana yeye? Anao, ila anajua kuna bongo inatokea sehemu. Anajua kuna bongo yenye weredi ambayo inatokea fulani. Teka utumie hiyo, leta hao ambaye ni wewe. Nasema ni wewe kwa jina la Yesu. Hii inaonyesha kwamba walichopewa hawa, hakuna Babeli aliyepewa. Vijana wa Kiyahudi walikuwa wamepewa uwezo, ufahamu, maarifa ambayo vijana wa Israeli wamepewa uwezo, maarifa ambayo vijana wa Kibabeli hawana. Ikabidi mfalme wa Babeli, pamoja na kwamba anatawala dunia nzima, akakope ubongo. Kuna mambo umepewa ni wewe tu unaweza duniani, hakuna mwingine. Sijui kama watu hao wananielewa. Kuna mambo ambayo, kuna neema umetoka nayo mbinguni wewe. Kuna namna ulivyotengenezwa na Mungu, ufahamu wako, sura yako, umbo lako, elimu yako, unavyoongea. Usifikiri kwa sababu huwezi kuimba wewe huna maana. Usifikiri kwa sababu hujasoma wewe huna maana. Usifikiri kwa sababu hujaolewa wewe huna maana. Usifikiri kwa sababu huna pesa wewe huna maana. Liko jambo limeandaliwa kwa ajili yako na siku yake imekaribia kwa jina la Yesu. Liko jambo. Mwambie mwenzako Yesu, mwambie Yesu alikuwa wa kawaida kwa miaka 30, akawa si wa kawaida kwa miaka mitatu na nusu, ila miaka mitatu na nusu ikafuta miaka 30. Hey. Jesus was normal for 30 years and he became extraordinary for 3.5 years. And his extraordinarily for 3.5 years cancelled, ikafuta ule ukawaida alioishi wa miaka 30. Miaka 30 wa familia maskini, miaka 30 ni mtu wa kawaida, miaka 30 ni mtu wa kuonewa, miaka 30 amechukua masikitiko, miaka 30 alipofika miaka 30 Akageuka kwa miaka 3.5, miaka 3.5 akapiga kazi mpaka akafa msalabani. Miaka 3.5 peke yake ikambadilisha, ikampa jina lipitalo majina yote. Miaka 3.5 peke yake ikabadilisha hatima yake yote. Naongea na mtu kama uko hapa, sikia sauti ya Bwana. Unaweza kupita milima na mabonde, lakini ikatokea nyakati something happens. Kera capacity. Unaweza kuwa wa kawaida. Waliokuwepo hapa wanakumbuka pale nyuma kulikuwa na kichuguu, kilikuwa na nguchilo hapa ambalo jengo linajengwa. Tukajaribu kulima kichuguu hicho, tukalima mpaka tukachemka. Kina nguchiro. Tuko wachache. Jamaa yetu mmoja akasema, kwa nini tusilete bulldozer? Tukamwambia hata hela hatuna. Kwa nini? Saa yetu ilikuwa haijafika. Kuna wakati saa yako haijafika. Na bahati mbaya kama saa yako haijafika, hujui kwamba saa yako haijafika. Unawaza ndi umeisha, nimemalizwa. Hujamalizwa. It is a process to greatness. Let me tell you something. Anybody trying to bring you down, he is getting you into your process for greatness. But when you are being drawn down, it is almost impossible to believe that you are being uplifted. Unapokuwa unavutwa kushushwa chini, ni ngumu kuamini kwamba ndio unainuliwa. Mimi nimevutwa na watu wengine wazito kuletwa chini pale. Anakung'ang'ania, anakuvuta, anakuleta chini. Unasema niachie Bwana, niachie, anakuvuta, anakuleta chini, niachie. Asanteni kwa kunitesa, maana mmenifundisha vita. Washukuru wanaokuvuta chini, baada ya miaka utakuwa juu. Hey, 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 hey. Washukuru wanaokuvuta chini. Narudia tena, wale wanaokung'ang'ana kukushusha chini kimapato, kibiashara, kikazi, kindoa, kifamilia, kisiasa, washukuru, maana wanakutengenezea ngazi ya kupanda kwenda juu. Wanakutengenezea ngazi ya kupanda kwenda juu. Hivi unajua Mungu akitaka kukuinua lazima uende chini kwanza, unajua? Niwape siri. Mbona leo mbingu yote imekuja hapa? Hivi nyie mnajua leo mbingu yote imekuja hapa? Ni hivi, Yesu alisema hivi, mbegu isipoanguka chini ikafa ikaoza itabaki ile ile. Maana yake ukiwa na hindi moja, the principle of greatness, hindi moja ili liwe mahindi lazima kwanza ulitupe chini na ulifukie, na ufukie vizuri panya wasije wakalila. Lakini unapolifukia, mtu asiyejua kwamba unatengeneza mahindi mengi atasema hana huruma, anafukia chakula. Waliokufanyia wamekufukia. Walifikiri wamenizika, kumbe wamenipanda. Walifikiri wamenizika, kumbe wamenipanda. Nazungumza na wewe, wanafikiri wamekuzika, lakini kumbe wamekupanda. Sasa unafukia lile hindi, unakanyaga kanyaga namna hii, alafu unaliacha hapo.
Unaenda nyumbani unaliacha mpweke shambani, liko ndani, linasema tu kawaida, ili niwe mahindi lazima nitulie hapa. Linaoza. Likioza kwanza linakufa, alafu linaoza, alafu ka kitu kadogo sana kale kamdomo kanapasuka pup, alafu linaanza kutoka, limeanza safari. Likitoka pale nje linachomoka hivi, akipatikana ng'ombe anaweza kulila au mbuzi. Linachomoka hivi, liko shambani peke yake. Linapochomoka liko shambani peke yake, watu wengine wamelala nyumbani. Linachomoka namna hii, linaanza kwenda, linaanza kwenda, linaanza kwenda, baadaye majani, baadaye gunzi, baadaye linakomaa kuwa hindi. Lile lile hindi lililokuwa chini ya ardhi moja linaungana mahindi mengine, linabebwa kupelekwa nyumbani, linakwenda kuingia ndani ya nyumba likiwa gunia la mahindi. Alafu hindi linasema hivi, linapoingia ndani ya gunia, nilikuwa mwenyewe, nilipandwa kwenye shamba nikalala usiku kucha, lakini leo nimerudi ndani ya nyumba, nina mahindi na gunzi. Nina mahindi na gunzi. Haujazikwa dada, haujazikwa, umepandwa. Waliozikwa wanazikwa ili waoze, waliopandwa wanapandwa ili watoke. Wewe umewekwa chini ya ardhi utoke. Lakini mwanzoni kupandwa na kuzikwa vyote vinafanana, kwa sababu wote wanawekwa chini ya mchanga. Lakini mmoja anawekwa chini ya mchanga ili abaki pale pale, aoze pale pale, lakini mwingine anawekwa chini ya mchanga ili atoke. Umewekwa chini ya mchanga ili utoke. Biashara yako imewekwa chini ya mchanga ili utoke. Yabasakapasutushapa. Mimi nimewahi kupandwa. Watu wanasema wamempanda, ila kibaya sana walichofanya, wamemmiminia na zege kana kwamba wanazika. Rafiki, mimi nishawahi kupandwa. Waliokuwa wananipanda wakanipanda kwa hasira, wakamwaga na zege. Hawajui nguvu ya mbegu. Mbegu inaweza kupasua zege. Wale wajenzi wa nyumba mlio hapa nisikilizeni. Unapokuwa unajenga msingi, ukimaliza kujenga msingi, lazima kwanza upulizie dawa maalum ya kuua mimea. Kwa sababu usipopulizia, hata kama ukimwaga zege ndani ya sakafu, utashangaa jani limetokea. Nguvu ya mbegu. Wanapopulizia dawa ya kuua mimea, wanaleta na kuna makaratasi fulani linatandikwa juu ya msingi. Karatasi la nylon linatandikwa juu ili kama kuna mbegu pale kuzizuia zisiote. Mbegu ina nguvu usipoidhibiti. Kupandwa na kuzikwa vinafanana kwa sababu wote wanalala kwenye mchanga, kwenye udongo, lakini mmoja analala ili abaki na mwingine analala ili achomoke. Wewe umepandwa. Waliwaza wanakukimbiza, kumbe wanakusindikiza. Danieli akatupiwa shimoni, akaibukia. Kaa kidogo nikwambie jambo. Ninazungumza na wewe. I am talking to you. Sio ibada hii. Kuna seti dozen ya matatizo yamekupata ambayo wewe unajua ndio umeisha. Umeingizwa kwenye process ya ukubwa. Kabla ya ndoto kutimia kuna jela hapa katikati. Kabla ya ndoto kutimia kuna mashimo hapa katikati.
Kuna kusalitiwa na unaowapenda. Tena afadhali usalitiwe na mtu mwingine kuliko unayempenda. Inauma. Yule uliyetegemea kushike mkono ndiye amegeuka kuwa adui wako. Inauma. Yule ambaye ulimuita baby, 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 anageuka leo ndiye anakuwa adui, anakusema, anakuzungumza, anakutangaza vibaya, anakuongelea vibaya. Kila mtu anapotaka kusaidia anawaambia wasikusaidie, ananena afadhali basi hakupendi akuache, anawaambia na watu wengine achaneni naye. Mimi nakwambia hivi, lile kusudi lilile kutoa mbinguni halibadiliki, liko pale pale pamoja na maneno wanayoyasema kuhusu wewe. Oh, unajua mchungaji, nikwambie kweli, ninawoga sana. Umri wangu umeendelea sana. Sasa hivi na miaka 40, naelekea 48, sina mume. Hey, binti yangu, sio lililokuleta hapa. Kuna jambo kubwa kuliko hiyo ndoa unayoiwaza. Mwangalieni mwenye kuianzisha imani atakaitimiza. Yeye aliyeanza kazi njema ndani yako ataikamilisha hata kuja kwake mwana wa Adamu. Danieli, niimalizie hiyo Danieli. Danieli ule mstari wa 4, Danieli 1 mstari wa 4, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kwanza vijana wametolewa Israeli, wamebadilishwa lugha. Lugha ya Kiyahudi wamebadilishwa, wamepewa lugha ya Kikalidayo. Elimu ya Kiyahudi wameambiwa achana nayo, wamepewa elimu ya Kikalidayo. Sawa, ule mstari unaofuata, huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai alivyokuwa akiagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Hata chakula wamebadilishiwa, wamebadilishwa lugha, elimu imebadilishwa na chakula. Mstari wa 7 ndio hatari zaidi. Mkuu wa matoashi akawapa majina, akamwita Danieli Belshaza. Danieli akaitwa nani? Kutoka Danieli mpaka Belshaza ni safari ndefu. Anaitwa Danieli, huku anaitwa Belteshaza. Unajua maana ya Belteshaza? Miungu yote ya Babeli ilikuwa inaanza na Bel, Beelzebul, Belshaza, Bel, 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 Bel. Yaani ameitwa miungu ya Babeli jina lake. Kutoka Danieli. Danieli maana yake ni mtu wa mbinguni, mpaka ameitwa Belteshaza. Mwambie mwenzako, nipe jina lolote nitapasua, nitapasua tu. Wakupe jina lolote nitapasua kwa kutumia jina hilo hilo walilo nipa. Jina iwe ishu. Aha. Nasema Danieli wakamwita Belshaza na Hanania wakamwita Shadrach. Tunayong'ang'anaga si Shadrach, sio lake. Haitoshi. Mishaeli wakamwita Meshak na Azaria wakamwita Abednego. Ile Shadrach, Meshak na Abednego sio majina yao, majina ya kupewa. Shadrach, sema Shadrach, Meshak na Abednego sio majina yao, majina ya kupewa.
Yaani unaharibiwa mpaka unapewa jina. Yule dada anayevaaga sketi nyekundu. Unaharibiwa mpaka unapewa jina. Waambie wakupe jina lolote wanalotaka. Mungu akitaka upasue, utapasua na jina lao hilo hilo. Usipoteze muda kuendelea kulikana jina. Utapoteza muda. Tulipokuwa watoto wadogo shuleni, unapewa jina shuleni la kutaniwa, ukilikana linakuwa maarufu. Kama una miguu hivi unaitwa Bwana Tege. Ukisika wanasema Bwana Tege anaingia. Ukiweza kuwakimbiza unakuwa maarufu. Ukiwa na jicho kidogo na chongo, unaweza Bwana Chongo anaingia. Wakapewa jina. Shadrach, Meshach na Abednego sio majina yao. Belshaza sio jina lao. Wakatulia ndani ya Babeli. Kwanza nchi sio ya kwao, lugha sio ya kwao, elimu sio ya kwao, majina sio ya kwao, mfalme sio wa kwao, lakini wanasema vile vile tunapasua vile vile. Nasema pamoja na hali yote waliokuwekea hawawezi wakabadilisha hatima yako. Pamoja na majina yote waliokupa hawawezi wakabadilisha hatima yako. Tulia kidogo nikwambie kitu. Wewe, hebu sema mimi ni roho, nimetoka mbinguni. Uko ndani ya ulipokuwa unatoka mbinguni, mbinguni imedefine wewe ni nani. Mbinguni walishasema utakuwa nani, utaolewa na nani, maisha yako yataishaje. Alafu mbinguni wakakuwekea bidii ya kuwa vile walivyopanga uwe. Bidii ulionayo haitokani na wewe, imepandwa ndani yako na Mungu. Mbinguni walishamaliza tayari, utakuwa huyu. Sasa mbinguni walipokuona huyu hapa dada anataka aende. Unajua mbinguni hakuna mwanaume wala mwanamke, wote ni wana wa Mungu, ni majitu ya majasusi ya mbinguni. Mwanaume ni mwili. Alisema rais wangu siku ile, watu wanasema hey, rais, rais, rais. Akasema mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye umbile la kike. Alisema safi kabisa, lakini ni rais, ila umbile, lakini ni rais. Sema safi kabisa, kuwakomesha watu.